Ambao uko na nini? Na uovu. Bwana apewe sifa. Usiombe excellence ya Mungu kama moyo wako hauko vizuri. Itakuharibu. Itafanya watu wa dunia wanaanza kudhihaki nini? Kazi ya ufalme. Wanaanza kudharau makanisa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So Musa hapa anawaambia mkitii maagizo ambayo ninawapa, watu wataona, si nyinyi mtaambia watu. Bwana apewe sifa. Hauhitaji kuambia watu kwamba umeokoka. Bwana apewe sifa. Mahali popote unapokaa, hata kwa plot, mahali popote unakaa, majirani yako hauhitaji kuambia mimi nimeokoka nampenda Yesu. Hiyo tuambie sisi hapa. Huko wacha waone excellence ya Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Waone hekima ya Mungu ndani ya maisha yako. Wakuja kwambie, na wewe mbona wewe ni wa tofauti? Mbona unashika vitu vinatokea? Unasema kwa sababu gani? Bwana. Bwana apewe sifa. Wacha waone, wakuje waulize, ndipo ufanye nini? Uambie. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
So ina maana kwamba mapenzi ya Mungu, purpose ya Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa kwamba aonyeshe mataifa mengine kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Na angeonyesha hiyo kwa namna gani? Wanapofuata nini? Maagizo. Following instruction. Naambia jirani yako following instructions. Mwambie kufuata maagizo ya Mungu. Hallelujah. Mungu anapokuambia fanya kitu fulani, fanya tu. Usiwe mtu wa kuquestion. Mbona Mungu ametuambia tufanye hivi? Watu wenye moyo msafi hawawezi kuwekea Mungu maswali hata siku moja. Mungu amesema twende hivi, hivyo ndio tunafanya nini? Tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu ambacho Mungu anatuambia tufanye ni kwa sababu ya manufaa yetu. Mungu hana kitu cha kubenefit. Bwana apewe sifa. Mungu akikwambia fanya kitu si kwa sababu yeye anataka kupata faida. Yeye ameshajipatia faida tayari. Yeye amekamilika. Ndio maana haonekanagi. Bwana apewe sifa. Mungu hahitaji kuja hapa Mwanza ajenge gorofa kubwa hapa ya kifahari ya dhahabu ndio aonekane kuwa kuna Mungu. Yeye ni Mungu. Hahitaji hicho kitu kwa sababu yeye amekamilika. Hakuna kitu kinachoweza kumkamilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. So hahitaji kuonyesha watu. Ndio maana amejificha, hata kuna malaika hawajai kumuona Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna watu hawajui hilo. Kuna malaika wanatumika katika ufalme wa Mungu lakini hawajai kumuona Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio maana Gabrieli anapokuja kwa Maria anamwambia, mimi ni Gabriel, huwa nasimama mbele ya Mungu usiku na nini? Mchana. So siwezi kudanganya. Bwana apewe sifa. Kuna malaika ambao hawajai hata kumuona. Bwana apewe sifa. Na venye mimi nafikiria hata shetani hakuwahi kumuona Mungu. Ndio maana alifanya ujinga ambao alifanya nini? Alifanya. Maana mtu ambaye amewahi kumuona Mungu hawezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Bwana apewe sifa. Na usiwahi danganywa kwamba shetani walipigana na Mungu, shetani akatupwa huko. Bwana apewe sifa. Alipokuwa anapanga kikosi chake kule, malaika Gabriel akaenda akamtoa akamtupa hata kabla hajafanya nini? Pamoja na kikosi chake walitupwa. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele ya Mungu apigane naye. Hakuna. So nafikiri yeye ni baadhi ya wale, unajua, ushaitambua watu ambao hawakujui, watu ambao hawajaikaa karibu na wewe, ndio huwa wanapenda kutoa maneno, watakuongelea vibaya huko sana. Watu ambao hawakujui kabisa. Mtu hata hajaikaa na wewe hata siku moja kutoka asubuhi mpaka jioni, ndiye atakuongelea vibaya, huyu ako hivi, ako hivi, na hakujui kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio upuzi wa shetani sasa hivi. Na hisi hakuwahi kaa mbele ya Bwana katika uwepo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Maana hauwezi kukaa katika uwepo wa Bwana akose kubadilisha moyo wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba venye juu alikuwa anaimba sasa alikuwa anakaa mbele za Bwana. Alikuwa malaika tu mzuri ambaye anajua kuimba na akaona kwamba akona kikosi fulani. Bwana apewe sifa.
Amen.
So akatupwa nje.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu tunayemtumikia, Mungu Baba yetu, ni Mungu wa utukufu mkubwa sana. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu sana. Haleluya. Nataka nikuonyeshe habari za Musa hapa kidogo kabla tu nimalize. Leo sitazungumza sana, maana tuna ibada nyingi. Tuende katika kitabu cha hiyo Deuteronomy tu, Kumbukumbu la Torati mlango wa 32, tusome kuanzia mstari wa 48 mpaka mstari wa 40, mpaka mstari wa 52, 48 to 52. That same day the Lord said to Moses, "Go to Moab, to the mountain east of the river, and climb Mount Nebo, which is across from Jericho. Look out across the land of Canaan, the land I am giving to the people of Israel as their own special possession. Then you will die there on the mountain. You will join your ancestors, just as Aaron your brother died on Mount Hor and joined his ancestors. For both of you betrayed me with the Israelites at the waters of Meribah at Kadesh in the wilderness of Zin. You failed to demonstrate my holiness to the people of Israel, so you will see the land from a distance, but you may not enter the land I am giving to the people of Israel. Tamsomea kwa Kiswahili pia.
Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukweako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu yako Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa sababu mlikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi, katika bara la Sini, kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli.
Amen. So hapa Musa, ingawaje Mungu alibadilisha moyo wake kwa kiwango kikubwa, Musa hakufuatilia moyo wake ugeuzwe completely. Na ilifika wakati mmoja, wakati wako jangwani, Mungu, wana wa Israeli walikuwa wanataka maji, hawakuwa na maji. Mungu akamwambia Musa, enda ugonge mwamba na maji itafanya nini? Itatoka. Musa akachukua fimbo akaenda kwa mwamba, akaambia wana wa Israeli. Mungu alikuwa amemwambia gonga mara moja maji itatoka. Musa akasema, akafika huko akaambia wana wa Israeli, nyinyi ni waasi namna gani? Kwani mnataka mimi na Harun tuwapatie maji? Ingawaje maji ilitoka, Bwana apewe sifa, lakini Mungu alikasirika nao. Mungu hakuwa amemwambia kwamba enda useme haya maneno, alimwambia tu enda gonga mwamba na maji ifanye nini? Bwana apewe sifa. Ina maana kwamba Musa ndio ametembea na Mungu miaka nyingi, lakini hali ya moyo wake bado haijakaa. Watu ambao moyo wao haujakaa vizuri na Bwana huwa hawafuati maagizo. Hata Mungu mwenyewe anawapea maagizo, lakini hawafuati. Hii ni swala gumu sana ambalo nawaambia. Bwana apewe sifa. Sitaki muinuke hata baada ya miaka 50 kutoka saizi mufike huko juu na muanguke. Kama ungenisikia ungesema amen. Bwana apewe sifa. Nataka muinuke na mzidi kufanya nini? Kuinuka bila viwango. Haleluya. Bwana apewe sifa.
So Musa amefika karibu, amefikisha wana wa Israeli wako mpakani kabisa. Mungu anamwambia sasa, we panda kwenye mlima wa Nebo. Akapanda akafika kule juu. Mungu akamwambia, unaona mahali umesimama? Hapa ndio unaenda kukufa. Nataka uangalie nchi ndio ile, lakini hautafanya nini? Hautaingia. Na ni kwa sababu gani? Alikosa kufuata tu maagizo. Simple. Musa ambaye amefunga siku ngapi? 80. Wewe unafunga siku 7, unataka hata hutaki kutusalimia. Wewe ni mtakatifu sana, ukipita tu.